Wenyeji wa nchi ya Msumbiji wameanza maombolezi ya siku 3 mfululizo baada ya watu zaidi ya 200 kufariki kufuatia kimbunga Idai ambacho kimetajwa kuwa kikubwa zaidi kutokea eneo hilo. Noel Munguti na taarifa.
Ni kimbunga kinachokisiwa kuwa cha uzani wa juu zaidi kilichosababisha vifo vya mamia ya watu na uharibifu mkubwa mji wa Port City Beira nchini Msumbiji Ijumaa. Mali, nyumba na barabara zimeharibiwa huku maisha ya maelfu yakiwa hatarini. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amekiri kuwa licha ya mamia ya watu waliopoteza maisha yao, huenda idadi ya vifo hivyo ikaongezeka, huku nchi jirani ya Zimbabwe ikinakili takriban vifo vya watu 98 huku wengine hawajulikani waliko. Maafisa wa kukabiliana na majanga wanaendeleza shughuli za uokozi huku wakiwaokoa wengi waliokwama chini ya vifusi vya majengo na wengine waliobebwa na mafuriko.
So we can assess and determine what government can do in terms of assistance.
Takwimu za shirika la Msalaba Mwekundu zinaashiria zaidi ya watoto 260,000 wamo hatarini, huku zaidi ya watu 400,000 wakisalia bila makao. Uharibifu uliosababishwa na kimbunga hicho unakadiriwa kuwa takriban dola milioni 5.6 za Marekani. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.